Mwanantala Update.
Ni jambo liliokoje kama furaha hivi kufundishwa na mkuu wa wilaya? Nadhani itakuwa imeandikwa historia katika mji huu wa Arusha na kwa wakuu wa wilaya wote hapa nchini Tanzania. Mheshimiwa Kenan, habari ya kwako?
Naam, salama.
Kwanza hongera sana.
Nashukuru sana.
Mheshimiwa, uliwaza nini kwanza mpaka ukafanya hiki ambacho umekifanya leo? Kwa sababu hili jambo sio jambo la kawaida kama tunavyodhani.
Nashukuru kwanza, mimi ni mjasiriamali, lakini pia mimi ni mzalendo, naipenda nchi yangu, napenda wananchi wangu, lakini pia nina ujuzi wa kufundisha. Sasa kile ambacho nimepewa na Mungu lazima niwape na wengine bila kujali cheo changu, kwa sababu vyeo vipo, kesho havipo. Kwa hiyo ukipata fursa ya kutumikia wananchi, watumikie kikamilifu, watumikie kwa uadilifu, wape elimu au ujuzi ambao upo nao, mwisho wa siku watakushukuru baadaye na Mungu atakubariki. Ndio maana nikaamua kufanya jambo hili. Lengo ni kumuunga mkono kwanza Mheshimiwa Rais Dr. John Joseph Pombe Magufuli ambaye aliniamini akaniteua, na kile ambacho ninacho nimeona niwape wananchi wa Arusha ili iwe kumbukumbu katika maisha yao. Lakini pia tunatekeleza kazi za serikali. Kama tunavyofahamu, Mheshimiwa Rais anatoa 10% za mikopo, 4 kwa kina mama, 4 kwa vijana, 2 kwa watu wenye ulemavu. Sasa ili zile fedha ziweze kufanya kazi vizuri, lazima watu wapewe mafunzo ambao watajua wanaenda kufanyia kitu gani. Kwa hiyo niliamua kufanya kwa passion nzuri kabisa, kwamba kuwaonyesha watu au wana Arusha kwamba mimi ni mwenzao na mimi ninafanya kazi kwa niaba yao. Ndio maana nikaamua kutoa elimu hiyo ya ujasiriamali.
Msisitizo wako zaidi unawataka watumishi wasikae maofisini, watoke wakazungumze na wananchi. Ni kwamba ni tabia yako ama kwa sababu ni mkuu wa wilaya?
Ni sahihi. Mimi toka zamani, ndio maana nimesema ujasiriamali nilianza kufundisha toka 2016. Nimezunguka karibia mikoa yote ya Tanzania. Nimetembea wilaya nyingi pia. Kwa hiyo ni passion ambayo ninayo muda mrefu. Hata nilivyokuwa mwenyekiti wa umoja wa vijana Iringa, nafikiri watu wakiangalia labda kwenye account ya Instagram, wakaangalia page zangu au niliofanya nao kazi, wanajua mimi ni mtu wa field zaidi kuliko kukaa ofisini, kwa sababu unavyotoka ndipo unabaini matatizo na changamoto mbalimbali, ila ukikaa ofisini ukaletewa huwezi kupata kitu cha uhalisia. Kwa hiyo wajibu wangu na watumishi wenzangu ni kuhakikisha tunatoka ofisini tukasikilize wananchi, tutatue changamoto zao.
Na leo ulivyovifundisha zaidi, ulizingatia vitu gani ambavyo sasa vinaenda kufanyiwa kazi?
Nimezingatia vitu vingi kwa sababu vitu ambavyo tumefundisha ni vitu common, vitu vidogo, vitu ambavyo vinamnufaisha mjasiriamali ila vinamsaidia mjasiriamali hata kwa mtaji mdogo 50,000 mtu anaweza akafanya. Ndio maana tumefundisha batiki, tumefundisha sabuni, tumefundisha ufugaji ambao mwananchi yoyote awe na elimu asiye na elimu anaweza akafanya. Ndio maana tuliamua tusaidie ili impact ikaonekane kwa jamii. Sasa jukumu la kufanya ni la kwao kama wataamua kutekeleza au kutotekeleza, lakini wajibu wetu kama serikali wa kutoa elimu itakuwa umetimia na umefanikiwa kwa asilimia kubwa.
Mheshimiwa, ni kwamba umewaonjesha tu ama itakuwa ni tabia kila mwezi ama kila wiki ama kila mwaka?
Tutakuwa tunafanya, nadhani kila mwezi tutafanya mara moja. Itakuwa ni jambo endelevu, lakini hata mwezi wa 9 nafikiri tutafanya tena pia.
Na sasa hivi mheshimiwa, tunaelekea sasa uchaguzi mkuu.
Ndio.
Vipi wewe ndio mwenyekiti wa kamati ya ulinzi na usalama, katika hili umejipangaje? Na historia ya Arusha kidogo ni tofauti na miji mingine.
Tumejipanga vizuri kama serikali na nimesisitiza maeneo yote ndio kuwepo wananchi walinde amani. Walinde amani ya nchi yetu kwa sababu amani yetu ndio tunu yetu, na sidhani kama kuna mwanasiasa yoyote ataenda kuwashawishi wananchi wafanye vurugu. Sisi tutashughulika na yoyote ambaye ataleta uvunjifu wa amani katika wilaya yetu ya Arusha. Na nikiwa mwenyekiti wa usalama wa kamati ya ulinzi na usalama ya wilaya hii, siwezi kukubali mtu akavunja amani ya Arusha, wananchi waende kuteseka au wananchi wapigwe au wananchi waandamanishwe. Kwa tutakachokifanya ni kuhakikisha tunakwenda kushughulika na yoyote ambaye ataleta vitu ambavyo havistahili au vinakiuka sheria na taratibu za nchi yetu. Kwa tumejipanga vizuri, tunataka uchaguzi uwe huru, uchaguzi uwe wa amani, watu wakapige kura vizuri, kusiwe na malalamiko yoyote. Na Arusha ninaamini wataenda kuwa watulivu kwa sababu nimewasoma wananchi wa Arusha ni watu imara, watu wenye ustahimilivu, watu wenye uelewa na wana upendo wa hali ya juu. Kwa swala la amani na usalama liko mikononi mwao na ninaamini wataenda kulisimamia vizuri bila kushawishiwa na mtu yoyote.
Na mbona hupendi zaidi kuitwa mheshimiwa? Hii ina tafsiri nini? Kwa sababu wengi wanapokuwa wakuu wa wilaya anatamani aitwe mheshimiwa na nini, amezungukwa na bodyguard huku na huku, lakini wewe zaidi uko kishikaji.
Ni utaratibu tu. Mimi sina maadui, sina watu nimefahamiana nao vurugu, lakini kuitwa mheshimiwa haiondoi UDC, kutoitwa haiondoe UDC, lakini napenda kuitwa mtumishi kwa sababu jukumu langu ni kuwatumikia wananchi wa Arusha. Kwa hiyo wakiniita mtumishi kwangu mimi nafarijika zaidi kwamba na mimi najiona ni sehemu yao na wao wananiona mimi ni sehemu ya maisha yao. Kwa hiyo tukiitana watumishi ni jambo zuri zaidi. Uheshimiwa, Mheshimiwa Rais anatosha kuitwa mheshimiwa. Sisi wasaidizi wake ni watumishi wa wananchi. Kwa hiyo tutasimamia utumishi kama ilivyo ada.
Na ni kipi ambacho unakichukia zaidi katika utendaji wako wa kazi hasa?
Uzembe siupendi kabisa kazini, maneno maneno siyapendi kabisa, uzushi, fitina, giriba, Chuki, hivyo vitu mimi kwangu sivitaki na sipendi hata kuvisikia. Kwa hiyo wanapenda haki, watu wazungumzie jambo kama lipo, liwe na ushahidi, liwe na ukweli, lakini sio rumors rumors au masuala ya umbea. Mimi siyapendi na sipendi kuya entertain kabisa. Mimi napenda tuongee fact na issue za maendeleo ambazo zinamsaidia mwananchi, sio majungu na maneno yasiyofaa. Kwa mimi nachukia vitu vya namna hiyo.
Na katika ziara yako ambayo umefanya katika mji wa Arusha hapa, ni vitu gani ambavyo hasa umevibaini kwa wananchi ndio tatizo kubwa hasa katika jimbo la wilaya ya Arusha mjini?
Ndio. Changamoto zipo nyingi, lakini changamoto kubwa niliyoibaini ni migogoro ya ardhi. Arusha kuna migogoro sana ya ardhi, wananchi wanauziana maeneo, eneo moja wanauziwa watu wanne, watano, wanadhulumiana, wanatapeliana. Lakini kama serikali tumechukua jitihada kubwa kuhakikisha tunawakamata ambao wamefanya vitendo hivyo, na wenye maeneo wengine wameshaanza kurejeshewa, wengine wanarejeshewa fedha. Lengo ni kuhakikisha tunatenda haki. Lakini kuna changamoto mfano zipo za kawaida, kero za maji ambao serikali imeshachukua hatua, na Arusha tuna mradi mkubwa bilioni 520, serikali imeleta fedha, na mradi ule ukikamilika changamoto ya maji itakwisha. Miundombinu ya barabara ndio hiyo, greda limeshatengenezwa, imeshaanza kuchongwa, na sasa hivi tunaendelea na ujenzi wa stendi ya mkoa ambayo itakuwa inajengwa kule Bondeni City, na imeshaanza tayari, yani wameshaanza kusafisha eneo kwa ajili ya ujenzi. Kwa hiyo tuko vizuri na changamoto hizo tunaamini zitakwenda kumalizika. Masuala ya umeme kulikuwa na shida pia, lakini waziri alikuja na akatoa maelekezo, bei ni 27,000 kwa watu wa pembezoni mwa mji. Nafikiri hata jana uliona wananchi walikuja, kuna watu waliwapotosha kwamba kuna deadline, lakini mwisho wa siku baada ya kuzungumzana nao wameelewa na wameendelea na shughuli zao kama kawaida. Kwa mambo yako vizuri, tutaendelea kufanya kazi kuhakikisha tunamaliza kero za wananchi wetu wa Arusha.
Mheshimiwa, Arusha mjini ni mji ambao unatajwa pia biashara ya ngono. Hili nalo kama mwenyekiti wa ulinzi na usalama, hili umelisikia, na kama umelisikia basi unalifanyiaje kazi, kwa sababu pia hii inaharibu sifa ya mji wa Arusha?
Tumesikia hiyo changamoto, lakini tumeshaunda task force na yale maeneo ambayo yanatajwa watu wameshaanza kufanya operation, na nafikiri muda sio mrefu hawataonekana tena hawa watu ambao wanajishughulisha na hiyo biashara haramu. Lakini watu tunawasisitiza waende wakafanye shughuli ambazo zitaleta uchumi kuliko kufanya shughuli ambazo zitaleta maambukizi ya virusi vya ukimwi, lakini vinakwenda kuhatarisha maisha ya vijana wetu na watoto wetu. Lakini zaidi wale ambao wanapenda hiyo biashara kwa kwenda kununua vitu kama hivyo, wao ndo waache, kwa sababu wao nao pia wanakuwa ni sehemu ya tatizo. Kwa kama tukiwakamata tutawachukulia hatua vile vile, kwa sababu ni jambo ambalo ni kinyume na sheria za nchi yetu.
Mwisho kabisa, katika mikutano yako mingi unapofanya, mwishoni huwa unapiga hip hop na hii ndio tabia yako ulivyokuwa mwanafunzi ulikuwa unafanya hivyo, ama unajifunza tu kwa sababu ya kutafuta credit ya wananchi?
Mimi wanaimba mara nyingi, napenda kuimba. Nilishawahi hadi kurekodi zamani kidogo, kwa haka nikamwendelezo, lakini nilishaacha kuimba. Kwa ni vitu ambavyo viko kwenye passion toka mdogo. Nimeimba kwaya, nyumbani tulikuwa na studio ya kurekodi miziki, kwa hiyo nawajua wasanii wengi na wao wananifahamu pia. Ila mimi sikupenda kuinvest kwenye mziki, lakini najua baadhi ya mistari miwili mitatu. Ndio maana napenda kuwapa burudani wananchi, na sio dhambi kama kiongozi kuwa sehemu ya jamii, kuwaburudisha wananchi wako mkafurahi kwa pamoja, kwa sababu uongozi sio kuwa yani wewe unakuwa hashi tu, yani muda wote umevimba tu. Hapana. Kiongozi ni kuwa sehemu ya jamii, furahi na wananchi, angalia wananchi wanapenda kitu gani, wafurahishe wananchi wako. Na hivyo ndio baraka ambazo zinakuja kwa wananchi wa Arusha. Wanapenda mziki, na mimi nitaimba mziki kwa niaba ya wananchi wangu kuhakikisha tunashirikiana na tunapendana, kwa sababu mziki pia ni ajira. Tunaona kina Diamond, kina Alikiba wanapata fedha kupitia mziki. Kwa tunahamasisha vipaji vizidi kuendelezwa, lakini vipaji vikue. Na Arusha kuna wasanii wengi. Kwa mimi napenda hip hop, napenda bongo flava, napenda taarabu, napenda sijui miziki ya dance, kina Ngwasuma na kadhalika. Kwa ni sehemu ya utamaduni wangu kupenda mziki na ninaupenda sana kiukweli.
Sasa vijana watanufaika vipi na mziki wako hasa Arusha, kwa sababu wao ni miongoni mwa watu wanaopenda sana hip hop?
Kwanza tunataka tuandae concert kubwa hapa katikati. Nafikiri ndani ya wiki hii inayoanza tunaweza tukafanya kitu. Ndo naangalia kwa sababu nimegundua burudani ni sehemu ya kuhamasisha watu. Kwa Mungu akitupa uzima, hata next week tunaweza tukafanya kitu, tutawatangazia. Kwa tunajaribu kuangalia na Mheshimiwa Dasi na viongozi wenzangu, tufanye jambo gani la kiburudani ambalo litatuleta pamoja, litaibua vipaji vyetu vya wasanii wa ndani, lakini tuweze kuhakikisha mziki unakuwa ni ajira ndani ya jiji la Arusha na inaingiza pato la taifa. Kama ambavyo wasanii wamekuwa wakilipa kodi, basi hayo mapato yatasaidia kuleta mambo mengi zaidi.
Mimi ni kushukuru sana Mheshimiwa Mkuu wa Wilaya kwa muda wako pia.
Nakushukuru sana, ila niwapongeze wanahabari wa Arusha, mnafanya kazi nzuri, kazi iliyotukuka. Kwa mimi nasema tuko pamoja hapa, ni bampa tu bampa, tuchape kazi kwa ajili ya maendeleo ya wilaya ya Arusha, kwa ajili ya kuunga mkono jitihada za Mheshimiwa Rais na kulinda amani. Waelimisheni wananchi, wana wajibu wa kulinda amani ya nchi hii, kwa sababu nyinyi ndio kioo cha jamii. Mweze kutoa habari ambazo zinajenga zaidi kuliko kubomoa, habari ambazo mtu akisikiliza anasema kweli hii habari ina reflect taaluma ya mwandishi wa habari. Kwa mimi nawapongeza sana waandishi wote wa habari wa wilaya ya Arusha, mpo vizuri sana, Mungu awabariki sana.
Shukrani sana mtazamaji, mimi naitwa Alphonse Kusaga, mpaka wakati mwingine.
Mwanantala Update.